Bana Kajala Masanja kama mama bora pia ambaye anatamani kumwona mwanaye anatoka kwenye hii aibu ya misosi, kushindwa kupika misosi, kushindwa kutoa dongo hasa ugari. Hawa watoto wakishua wengi bana, kitu cha nguna kimekuwa kinawapigia chenga sana. I don't know why pia. Ugari una nini huu? Kwa nini watoto wengi kidogo wakishua hawa wamekuwa wanashindwa sana kutoatoa dongo, yani ugari. Alafu watoto wa Kiswahili boys wengi wanapenda sana kitu cha nguna. Sijui faida sana za ugari mwilini ama madhara yake, ila mimi nafahamu watoto wengi wa Kiswahili bana, nguna huwa inaaminika sana. Ugari kitu cha nguna kinaitwaga hivyo, kina majina mengi sana na watu wanakiaminia baadhi, hatari sana. Na mimi tu naitazamia Hot Chamber kutokea viunga vipi Binambananga, mimi naitwa Samba, naamini kile ambacho utaniandikia kupitia press ya maoni itakuwa ni fresh ile kinoma noma kutokea Chuga, ambapo Kajala Masanja yeye na mwanaye wapo huko leo wameishia hii video clip, ambapo Kajala Masanja pia kulikuwa story nyingi sana hapa katikati kwamba ni moja kati ya wale kina mama ambao licha ya wao kwamba age gone, lakini kutoa ugari ni story. Paula alisema anajua kupika vitu viwili tu, yeye anajua kupika sausage bana, vitu vya sausage, ubwabwa nini, chips hivyo anasema anajua sana kupika, lakini kitu kama nguna imekuwa inamtoa, inampiga knockout kinoma noma. Bandugu, noma sana, noma sana. Mimi najikuta na enjoy sana tu kwa kuwa naamini unaiaminia kinoma noma Hot Chamber kutokea popote ambapo unaitazamia sasa hivi. Twende sawa tu, niandikie kile ambacho utakuwa na ki on. Bana, like nobody's business. Sasa hivi Hot Chamber tunachokifanya ni wewe kufahamu undani wa hii story ambayo inaendelea kutrend kwenye hii mitandao yetu ya kijana jamii. Bana Kajala Masanja nafikiri leo amewa prove wrong wote mliokuwa mnaamini hii familia hii sio Paula tu kwenye swala kutoa nguna. Lakini pia alikuwa akimpa maelekezo Paula, usione kuna muda amepumzika pembeni kama anaongea na simu hivi, alikuwa anaongea na Badi, Toto Badi 7 number kwenye mgongo pale. Mario alikuwa akizungumza naye kidogo akiyajenga, lakini hiyo time wakati alikuwa akiendelea kuchukua kozi kwa mama yake Kajala namna ya kupika ugali vizuri kabisa. Umeona Kajala akizungusha safi kabisa mwiko na kutoa donge, kutoa dongo. Unajua Kiswahili Swahili sana ni wajuzeni tu dada zangu bana, tusifichane mambo mengine haya. Moja kati ya jambo ambalo hutaki kutolijua na usipweange mtoto wa kike ni kutokujua kutoa madikodiko. Oya, hiyo ndoa itakuwa ndoa, itakuwa ndoano. Hakuna mtoto wa kiume ambaye haamini kuwa na wife ambaye anajua kutengeneza madikodiko. Niamini mimi mwanangu, niamini mimi, niamini mimi sister yangu. Hiyo ni pointi kubwa sana. Jifunze vingi, lakini kubwa zaidi jifunze kupika, kwa sababu kwenye ndoa hakuna baba ambaye atakuwa ameoa alafu anaaminia sana kula migahawani. Sijui kama unanielewa. Yaani ukimwelekeza kwenye migahawa ni kama yeye bado bachelor tu. Alafu kwenye migahawa pia huko huwa wanakutana na wapishi wazuri sana na huwa wanawapikia vingi kuliko hicho ambacho wao wanakidhania. Yaani huko huwa hawapikiwi wali ugali tu. Kuna vingine huwa vinaongezeka wanapikiwa. Si ndio? Hivyo naitoga ugali. Mimi kama ndo nimeabananga hivi bana. Da, noma sana. Sema fresh tu kitu changu na tuite hivyo bana. Kuna ujumbe nimesoma hapa da, we mwanangu. Sema ugali nimeshakula kabla hata ya kuona. Yaani kuona kwenye simu tu nimegundua Kajala ni bonge moja la wife material, anaweza akatoa guna. Wife material. Nawaza tu kwa sauti kama kwa sasa hivi kwa mitikasi nini maisha ya Kajala alipofikia, huo wife material kama anaweza akawa tayari kuolewa. Yaani eti Kajala leo anaolewa na mmewe anatulia milele. Da, kama inaweza ikawa changamoto hivi au mimi tu na majanga yangu kusemea mioyo ya watu bana. Anaweza akatulia, si ndio? Sawa bandugu. Sasa press ni moya hapo down. Niandikie kile ambacho unaki on like now, twende sawa na bia tu binamwe Hot Chamber. Mimi nimeenjoy kutokea press fulani hivi nimekuwa nikitazama, unyama ni mwingi. Bana, itakuwa safi sana. Kama ni nje ya TZA, asanteni sana. Leo bana fresh tumegundua nguna kutoka kwa Kajala Masanja, K Masanja akitoa dongo kwa ajili ya familia. Familia bana, safi tu, kwani chingapi? Basi bana, endelea kuenjoy. Hii ni Hot Chamber, kazini wako Samba. Let me say now tibidi hapa, nikirudi nafikiri nitakuwa na bonge moja la story. Hii ni nzito sana, so stay tuned na amini kabisa hutoikosa. Ukikaa mbali basi itakuwa ni majanga tena bana. Bandugwe SMBA, mimi naitwa Samba kama ya Binam Bananga. See you Next time.